Nchini wametakiwa kuunga mkono jitihada za serikali zinazowapa fursa kujikita katika shughuli mbalimbali ikiwemo ya udereva wa vyombo vya moto vya abiria. Mkurugenzi mtendaji wa mradi wa Wanawake Kwenye Usukani, Martin Gabone, amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akitoa maelezo ya mradi huo ulioanzishwa ili kuwezesha wanawake kujiingiza katika ajira ya kuendesha vyombo vya moto vya abiria.
Tumejaribu kuangalia kwamba kuna gap kubwa sana, kuna wigo mkubwa sana kati ya wanaume na wanawake katika biashara hii ya barabarani, na ukiangalia katika Tanzania hii sekta ya usafirishaji inachangia kiasi kubwa sana katika pato la taifa. Tunashukuru serikali ya awamu ya tano kuweza kutoa mwanga na kuwasapoti wanawake na kuhakikisha kwamba kazi yote inayofanywa na mwanamke basi inaweza kufanywa na mwanaume na kazi ya mwanaume inaweza kufanywa na mwanamke, ili kuondoa mila potofu na mfumo dume ambao unawezesha kuwabagua wanawake katika kazi mbalimbali na hizo kazi kupeleka kwa wanaume. Hii project tunaamua ndani ya miezi 3 kwamba tunataka tuwe na wanawake wasiopungua 500 ambao watakuwa na uwezo wa kuingia barabarani kuendesha magari kibiashara, aidha kama taxi, daladala, bajaji au magari ya mizigo, ili kuendana na msingi wa serikali ya saizi ambayo inataka kwamba hapa ni kuchapa kazi tu. Tunaamini kwamba wakiwezeshwa wanawake wanaweza, na msingi mkubwa sana katika project hii ni kuangalia mambo mengi. Kwanza, tunaamini kwamba ajali barabarani zitapungua kwa sababu wanawake wako makini sana barabarani, na tunahakikisha kwamba mwanamke anapokuwa amepiga hatua, basi si mwanamke, ni jamii nzima inakuwa imepiga hatua. Tuko tayari kuanza kuandikishaji saa hizi, na uandikishaji umeanza si Dar es Salaam bali Tanzania nzima, ili wanawake waweze kujifunza na kuingia katika programu hii, ili baada ya miezi 3, 4, 5, kutokana na masharti ya serikali na masharti ya kutoa leseni, waweze kuwezeshwa na waweze kushiriki katika uchumi endelevu katika kujenga taifa lao.
Mradi wa kuwawezesha wanawake kuendesha vyombo vya moto vya abiria umepewa jina la Wanawake Kwenye Usukani, ambao umelenga pia kuwatafutia ajira na wengine kujiajiri katika ofisi mbalimbali kwa shughuli za udereva.